Tukiwa na lengo kuu la kumshukuru Mungu kwa zawadi kubwa aliyotujalia katika parokia hii ya Mtakatifu Pius wa Kumi na kwa kanisa lake lote. Hiyo ni zawadi ya upadre aliyomjalia kijana wetu Mheshimiwa Padre Julius Tarimo, tunayeungana naye kwa namna ya pekee kabisa katika adhimisho hili takatifu. Anatolea misa yake ya kwanza ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, akimshukuru kwa zawadi ya uhai na wito mtakatifu. Anamshukuru pia kwa ajili ya wazazi, walezi na wote waliomsindikiza katika safari yake ya wito kwa sala na majitoleo yao. Anapomshukuru Mungu leo, anaendelea kumwomba nguvu na neema ya kuishi vema na kiaminifu wito wake wa upadre. Pamoja naye tunasema asante Mungu, asante kwa zawadi hii kubwa aliyotujalia, na tunakupongeza sana Mheshimiwa Baba Padre. Shamisha Mobia, Shamisha Tata. Wengine watapenda kujiuliza, Julius au Padre Julius ni nani? Ni mtoto wa Baba Valerian Joseph Tarimo na Mama Filipina Joseph Shirima, na ni mtoto wa sita kati ya watoto 8 wa familia hiyo. Kati ya hao, mtoto wa kwanza katika familia Mwenyezi Mungu tayari amekwisha mwita kwake, yeye ni Joseph Valerian. Tukae kimya dakika moja tumuombe. Apumzike kwa amani. Padre Julius alizaliwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 1992. Alipata ubatizo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huo huo 1992. Alipata komunyo yake ya kwanza tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2003 na kipaimara tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2004 katika parokia hii ya Mtakatifu Pio wa Kumi Tarakea. Alipata elimu yake ya msingi kati ya mwaka 1999 na 2005 katika shule za msingi zifuatazo: Nayeme, Ngaleku na Kafungu. Alijiunga na elimu ya sekondari katika seminari ndogo ya Uru mwaka 2006 mpaka 2009 na baadaye seminari ya Mtakatifu Maria Mbalizi Mbeya mwaka 2010 mpaka 2012. Alipata masomo yake ya falsafa katika chuo cha Mitume wa Yesu huko Nairobi, Kenya mwaka 2012 hadi 2015. Alijiunga na novisiati mwaka 2015 hadi 2017 katika chuo cha Mitume wa Yesu, novisiati ya Mitume wa Yesu Tengeru, Arusha. Aliendelea na masomo ya teolojia mwaka 2017 hadi 2018 katika chuo cha Mitume wa Yesu cha teolojia Nairobi, Kenya, na baadaye mwaka 2020 mpaka 2023 seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam. Alifanya uchungaji katika parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu na parokia ya Landanai katika Jimbo Kuu Katoliki Arusha, na baadaye alipewa daraja ya ushemasi tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2024 katika Jimbo Kuu Katoliki Arusha na Mhashamu Askofu Mkuu Isaac Amani. Tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2024 alipewa daraja takatifu ya upadre katika Jimbo Kuu la Arusha na Mhashamu Askofu Mkuu Isaac Amani. Huyo ndiye Padri Julius Anayetukusanya hapa leo, tuungane naye kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya wito wa upadre. Tumpe tena Mungu sifa na shukrani. Mheshimiwa Baba Padre amependa kusali misa hii kwa heshima ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume. Katika maisha yake amekuwa na heshima ya pekee kwa Mama Bikira Maria. Wakati huo anamtizama kwa jicho la pekee kama mfano kamili wa utii wa imani kwa Mungu, mama wa mapadre na malkia wa mitume. Kwa kutamka na iwe, yaani fiat kwa Mungu kwa tangazo la kuzaliwa Bwana, na kwa kutoa kibali chake kwa fumbo la umwilisho, Maria tayari anashiriki kazi ambayo mwanawe lazima aitimize. Yeye ni mama popote ambapo Kristo ni Mwokozi na kichwa cha mwili wa fumbo. Padre Julius anaendelea kumtafakari Mama Maria ambaye kwa kuambatana kwake kabisa na mapenzi ya Baba na kazi ya ukombozi wa mwanawe na msukumo wote wa Roho Mtakatifu, amekuwa mfano wa imani na mapendo kwa ajili ya kanisa. Yeye ni mfuasi mwaminifu wa Kristo mwanawe na mfano bora wa ufuasi kwa ndugu wote wanaomsadiki na kumfuasa Kristo. Katika sehemu ya utangulizi wa sala misa ya Bikira Maria mama wa kanisa, tunasali hivi: Alipokuwa chini ya msalaba, alipokea agano la upendo wa Mungu, akawapokea wanadamu wote, ndio hao waliojaliwa uzima wa Mungu kwa kifo chake Kristo. Wakati mitume walipokuwa wakimngojea Roho Mtakatifu aliyeahidiwa, Bikira aliunganisha sala zake na sala zao, akawa mfano wa kanisa linalosali. Mheshimiwa Baba Padre anapoyatafakari mambo hayo yote na mengi ambayo Mungu amemtendea katika maisha yake, na hasa kwa msaada wa Mama Bikira Maria, anapenda kuendelea kujikabidhi tena kwa uangalizi wake wa pekee katika safari yake ya wito wa upadre. Ndugu zangu, katika masomo ya leo, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya 4 hadi ya 10, tunaona wito wa Nabii Yeremia na utume anaokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mwenyezi Mungu kwa Nabii Yeremia: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yanafichua ukweli kuwa ni Mungu aliyemchagua Yeremia kuwa nabii wake. Alimchagua tangu awali kwa jukumu hilo, na ni yeye aliyemtunga mimba tumboni mwa mamaye. Kama mfinyanzi, Mungu alimfinyanga Yeremia, akampenda na kumtia muhuri kwa kumtakasa na kwa kumteua kwa kazi ya kinabii. Kwa Mungu kumjua mtu ni sawa na kusema kumchagua. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 3 aya ya 2 na waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 aya 29. Mungu anamweka Yeremia kuwa nabii wa mataifa. Hata hivyo, wajibu wake wa kwanza ulikuwa ni kwa watu wake, yaani Israeli na Yuda. Wakati wote Mungu amewakusanya na kuwaongoza watu wake Israeli kwa njia ya manabii wake watakatifu, kama tunavyoona pia katika utume wa Nabii Isaya. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 aya 5. Yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena, maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu.
Kisha Mungu anampa Nabii Yeremia wajibu kwa watu wa mataifa mengine pia kama Misri, Filisti, Moabu, Amoni, Edomu na kadhalika. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Yeremia sura 46 aya ya kwanza hadi ya 50 na 51. Ndugu zangu, katika kuitikia kwake Yeremia anatia mashaka na kujaribu kutoa utetezi. Anasema, "Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto." Yeremia anatambua kwamba kadiri ya mila na desturi za taifa lake na hasa kwa kufuata taratibu za kabila lake, umri sahihi wa kuanza kutimiza majukumu muhimu ulikuwa ni miaka 30. Tunasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 4 aya 46 hadi 47. Yeye hakuwa bado ametimiza umri huo. Kadiri ya wataalamu wa maandiko, Yeremia kwa wakati huo alikuwa na umri wa kama miaka 13 hivi. Anaitwa akiwa bado kijana mdogo, kama ilivyokuwa kwa wito wa Nabii Samueli tunavyosoma katika kitabu cha Nabii Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 aya ya 11 na aya ya 18 na sura ya 3 aya ya kwanza na ya 8. Tafsiri ya jambo hili ni kwamba Mungu ndiye asili ya utume anaotoa kwa watu wake, na ni yeye anayetenda kazi katika nafsi za wale anaowaita na kuwatuma. Ndiyo maana licha ya vigezo ambavyo tunajiwekea kwa mujibu wa taratibu zetu, Mungu ana mamlaka na uwezo wa kufanya lolote atakalo kwa ajili ya wokovu wa watu wake. Ndugu zangu, jibu la Mungu kwa Yeremia linahusisha pia ahadi na msaada ya msaada na ahadi. Anaahidi kuwa na mtumishi wake ili kumkomboa, jambo linalomaanisha kuwa atakabiliana na magumu pamoja na upinzani katika utume wake. Ahadi kama hii Mungu aliitoa pia kwa Musa nabii wake alipomtuma kwa Farao kuwakomboa wana wa Israeli toka utumwani Misri. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya 11 hadi ya 12. Mungu akamwambia, mimi nitakuwa pamoja nawe, utawatoa watu wa Israeli na kuja kuniabudu mimi ni Mungu juu ya mlima huu. Ndugu zangu, baada ya hapo Mungu anampa ishara kwa kuugusa mdomo wake ili kumwezesha kutangaza neno lake. Utume wa Yeremia kama nabii ulikuwa katika vipengele viwili, yaani hasi na chanya. Kipengele cha kwanza ni mamlaka ya kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, na kipengele cha pili ni mamlaka ya kujenga na kupanda. Aliitwa kuwa msemaji wa Mungu sio tu kwa watu wa Israeli, lakini pia kwa watu wa mataifa. Wapendwa wa Mungu, katika somo la pili tunamsikia Paulo akimwagiza Timotheo ahubiri neno la Mungu mbele ya Mungu na Kristo Yesu kama mashahidi. Nyakati hizo palitokea walimu wa uongo waliopotosha watu kwa mafundisho yasiyo ya kweli. Kazi kubwa aliyoifanya Paulo inashambuliwa kwa mafundisho haya ya uasi, na jamii ya waamini inaathirika na mafundisho hayo. Katika sehemu tuliyoisikia, Mtume Paulo anamuhimiza Timotheo ahubiri kwa ujasiri wote yale mafundisho ya kweli aliyoyapokea kutoka kwake. Ili kufanikiwa katika jukumu hilo, Timotheo anapaswa ajifunze kumwiga Paulo na kuzingatia mafundisho yalivyo kulingana na maandiko matakatifu ambayo ameyapokea tangu alipokuwa kijana. Anapaswa aendelee kuyashika kwa umakini na kuyalinda kwa bidii mafundisho huku akiwa tayari kushiriki mateso kama askari mwaminifu wa Yesu Kristo. Katika kuhubiri kwake anapaswa kusahihisha upotofu wote, kukemea yasiyo kweli na yasiyofaa, na kuwatia moyo walio dhaifu. Hatakiwi hata mara moja kuchoka na analazimika kuhubiri bila kujali iwapo ni mazingira yanayofaa au yasiyofaa. Paulo anamkumbusha kijana wake kwamba utakuja wakati ambapo watu hawatasikiliza mafundisho ya kweli, ila watafuata tamaa zao wenyewe na kujikusanyia waalimu tele watakaowaambia mambo yale ambayo masikio yao yako tayari kusikia. Watakataa kusikiliza ukweli na watageukia hadithi za uongo. Anamsisitiza kuwa macho katika kila hali, akivumilia mateso, akifanya kazi ya mhubiri wa habari njema na kutimiza kikamilifu utumishi wake. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la Injili Yesu anawatuma wafuasi 72 wamtangulie kwenda katika mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Katika maandiko matakatifu, 72 ni idadi, yaelezea idadi kamili ya watoto wa Nuhu wanaofanya idadi ya watu wa ulimwengu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10 aya ya 2 hadi ya 31. Kwa kuzingatia msingi huo wa maandiko matakatifu, Yesu anakusudia Injili iwafikie watu wote wa ulimwengu. Hao 72 wanatumwa wawili wawili ili kuonesha kwamba utangazaji wa habari njema ni kazi ya jumuiya nzima. Yeyote anayezungumza katika jina la Kristo lazima awe na umoja na wengine katika imani na hawezi kufanya kazi ya kujitenga nao. Yesu anaweka bayana kuwa huko anakowatuma watakumbana na changamoto zikiwemo vurugu na kukataliwa. Anawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kwa kutumia maneno haya, Yesu anaonyesha kutimia kwa utabiri wa Nabii Isaya kwamba mbwa mwitu atakuwa mgeni wa kondoo. Tunasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 11 aya ya 6. Ikiwa na maana pia kwamba katika vurugu wafuasi watahubiri amani na upatanisho. Alipowaonya wasichukue mkoba wala mfuko wala viatu, pengine alikusudia kile kile alichokielekeza kwa wale tenashara alipowatuma, kama tunavyosoma katika Injili ya Marko sura ya 6 aya 7 hadi ya 13. Hao walipaswa kuepuka kitu chochote ambacho kingeweza kuutia giza au dosari ushuhuda wao. Haikutakiwa kitu chochote kiwayumbishe kwenye utume huo muhimu, yaani kupeleka ufalme wa Mungu kwa watu wake. Wanatumwa kama mabalozi wa amani, amani iliyo tunda la haki na ukweli. Wale watakaohudumiwa kwa upande wao wana wajibu wa kuwatunza wafuasi kwa kuwapatia mahitaji yao yote. Ni haki watakayoipokea wale mitume au wale waliotumwa kwa kutimiza vema wajibu wao kwa uaminifu, kwa maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Kiini cha utume wao ni kuwaponya wagonjwa na kutangaza ufalme wa Mungu ambao uko karibu. Yesu aliufunua ufalme wa Mungu kwa wanadamu kwa mafundisho na kazi zake, ikiwa ni pamoja na kuwaponya na kuwafariji wagonjwa. Katika kuwaponya watu, Yesu anathibitisha kuwa ni kweli ufalme wa Mungu umewafikia. Tendo hilo laonyesha upendo na huruma yake kwa wanadamu.
Na mamlaka yake ya kimungu na lathibitisha kwamba yeye ni Masiha aliyetoka kwa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kanisa hata leo hii linaendeleza jukumu hilo hilo la kutangaza ufalme wa Mungu kama Kristo mwenyewe alivyokusudia tangu mwanzo. Mheshimiwa Padre Julius, kama ilivyokuwa kwa Nabii Yeremia, Mungu alikujua tangu ulipoumbwa tumboni mwa mama yako na amekuweka uwe nabii wa mataifa. Jambo hili la kudai ulitafakari tena na tena, na katika moyo wa shukrani na unyenyekevu uendelee kuitii kila siku hiyo sauti ya Mungu, huku ukijitahidi kwa dhati kabisa kuyatimiza mapenzi yake. Katika ubatizo umepokea neema ya utakaso, na kwa kupakwa Krisma takatifu ulishirikishwa ukuhani wa jumla wa Kristo, kuhani, nabii na mfalme. Kwa sakramenti hii ya daraja takatifu umewekwa wakfu na Kristo amekuthibitisha katika huduma hiyo ya kikuhani. Wewe ni kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Unatumwa kama nabii kwa mataifa, kwa watu wote wa Mungu. Ulizaliwa hapa Tarakea, amekuita, umeitika, amekupa utume, umepokea. Kawajibike, usiseme mimi ni mtoto. Bwana yu pamoja nawe, naye atakuongoza. Mheshimiwa Mapadri, sakramenti ya daraja takatifu haikuondolei mapungufu yako ya kibinadamu. Huo ndio mwiba uliowekewa ili kusudi usije ukajivuna kupita kiasi. Usiogope wala usijione mnyonge. Yeye aliyekuita anakujua na daima atakujalia neema ya kutosha. Maana ni kweli kama anavyofundisha Mtakatifu Paulo, uweza wa Mungu hutimilika katika udhaifu. Muombe kila mara azidi kuimarisha, na hata mara moja usikate tamaa, haijalishi unakumbana na changamoto gani katika wito wako. Mheshimiwa Mapadre, kama Timotheo unatumwa kuhubiri na kufundisha kwa ujasiri wote yale mafundisho ya kweli anayosadiki na kufundisha Mama Kanisa Takatifu Katoliki ya Roma. Daima hekima ya Mungu ikuongoze katika utendaji wako. Hiyo ndiyo ile hekima anayotufundisha Mtakatifu Yakobo kuwa ni safi, inayopenda amani, upole na kuwajali watu, imejaa huruma na huzaa matendo mema, haina ubaguzi wala unafiki. Tunasoma katika waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 3 aya 17. Tumia vema elimu yako ya falsafa kupambanua mambo kwa kina, ukijitahidi kuwaelewa vema watu wako na mahitaji yao ya kiroho, kijamii na kiuchumi. Jifunze pia kuelewa mazingira yanayowazunguka na changamoto wanazokabiliana nazo katika maisha yao ya kila siku. Jifunze kwa makini athari za na mabadiliko yanayotokana na utandawazi kwa watu wetu, na hasa kwa malezi na makuzi ya vijana na watoto. Kila mara jitahidi kutafuta majibu sahihi yatakayowasaidia watu wa Mungu kupata ufumbuzi wa kweli wa changamoto zinazowakabili kimwili na kiroho. Kwa namna hiyo, utawasaidia kuepukana na matapeli na wasakatonge wanaotumia shida za watu kama mtaji wao wa kujinufaisha, na wengine hasa wakitumia maandiko matakatifu kutapeli watu wenye shida. Tumia vema elimu yako ya taalimungu, yani teolojia, kuwasaidia watu kuona nuru, kupata matumaini, furaha, amani na uhakika wa maisha yao ya sasa na ya baadaye pia. Tunaishi katika nyakati ambapo lipo shinikizo kubwa la jamii kupenda kuambiwa kile wanachotaka kusikia na sicho wanachopaswa kufahamu na kukiishi. Usiingie katika mtego wa kutafuta sifa na umaarufu.
Kwa kuwafundisha watu mambo wanayotaka kuyasikia, tena yenye kuwapa matumaini ya uongo, na kama wengine wanavyoita tumaini adaifu, ukasahau kufundisha ukweli. Uwe shahidi mwaminifu wa Kristo kwa kuishi na kushuhudia ukweli. Kumbuka unatumwa kama askari mwaminifu wa Kristo kuilinda, kuitetea na kuitolea ushuhuda imani hiyo utakayoifundisha. Uwe jasiri na hodari katika kutekeleza jukumu lako hilo, ukiongozwa na hekima ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mara maneno haya ya Mtakatifu Paulo yakutie nguvu: ikiwa tulikufa pamoja naye, tutaishi pamoja naye. Tukimkana, naye pia atatukana. Tukikosa kuwa waaminifu, yeye hubaki mwaminifu daima, maana yeye hawezi kujikana mwenyewe. Tunasoma katika waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo, waraka wa pili sura ya 2 aya 11 hadi ya 13. Mheshimiwa Baba Padre, kama wale 72 unatumwa kuponya wagonjwa na kutangaza ufalme wa Mungu. Jamii ya watu wa Mungu utakayowahudumia inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo za magonjwa. Yapo magonjwa ya kiroho, ya kiakili, ya kisaikolojia na ya kimwili pia. Unatumwa kama tabibu kati yao. Jitahidi kuonyesha sura ya Kristo aliyejaa upendo, huruma na faraja kwa wote. Jifunze kubaini tatizo la kila mmoja na kumsaidia kupata tiba sahihi. Wanaotubu wapate ondoleo la dhambi. Wenye changamoto za kisaikolojia na akili wapewe ushauri na saha na tiba sahihi. Wenye maradhi ya kimwili watibiwe na waelekezwe kupata matibabu ipasavyo kulingana na maradhi yao. Usiingie katika ushabiki wa kukemea usichokijua. Kwa kutimiza hilo, utakuwa kweli unatangaza ufalme wa Mungu kati ya watu wake. Mheshimiwa Baba Padre, waamini utakaowahudumia watakutunza kwa ukarimu wao. Hautapungukiwa chochote kama utajituma kwa uaminifu kufanya kazi ya Mungu. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Baba Padre, bila shaka utakuwa unajiuliza na bila shaka una swali ambalo unapenda kumuuliza Kristo kama alivyofanya Petro. Na sisi je, tumeacha yote tukakufuata, tutapata nini basi? Bila shaka jibu la Yesu kwako ni lile lile alilompa Mtakatifu Petro. Na waambieni kweli, Mwana wa mtu atakapoketi katika kiti chake cha enzi kitukufu katika ulimwengu mpya, ninyi mlionifuata mtaketi katika viti 12 mkiyahukumu makabila 12 ya Israeli. Na kila aliyeacha nyumba au ndugu au dada au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili yangu atapokea mara 100 zaidi na kupata uhai wa milele. Uwe mwaminifu katika utume wako, na Yesu aliyekuita atakujalia furaha katika kumtumikia. Daima uendelee kuwa mwaminifu na mnyenyekevu katika yote utakayoyafanya kama kasisi wa Mungu. Kumbuka tu kwamba unyenyekevu sio udhaifu bali ni nguvu. Katika unyenyekevu kuna ukuaji wa kiroho, ukuaji wa akili na mwili pia, maana Mungu huwajalia neema wanyenyekevu na huwapinga wenye majivuno. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 aya 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ili awainue wakati ufaao. Hongera tena Mheshimiwa Baba Padre Shameshamobia Shameshatata.